Nandy ama Mama Billnass amemake headline leo hii mara baada ya kutajwa kwa majina mawili ya wasanii wakubwa tu nchini Tanzania ambao watu wengi wamebaki midomo wazi, unajua hawakutarajia kuijua siri hii. Na hii imekuwa tofauti kwa sababu miaka mingi nyuma wasanii wengi walikuwa hawatoagi hizi siri, lakini kwa Nandy imekuwa tofauti. Safari hii ameamua kutufungukia na kutuweka wazi kabisa juu ya kile kinachoendelea. Tunafahamu kabisa kwamba Nandy saizi ameachia nyimbo yake mpya ambayo inajulikana kama Mchumba. Sasa leo ametujuza siri kubwa iliyoko nyuma ya hiyo Mchumba. Unajua ni siri gani? Twende sambamba ili uweze kuijua. Sasa The African Princess Official Nandy, Nandy mwenyewe Super Mama Billnass amefunguka wazi kwamba ni kwa nini ameamua kuandikiwa ngoma ya Mchumba pamoja na wasanii tofauti tofauti ikiwemo Whozu pamoja na I'm Louis. Sasa alichokizungumza Nandy ni kutokana na ukweli kwamba wawili hao yeye anaamini kwamba wana uwezo mkubwa sana kwenye miondoko ya mapiano, hivyo akaona ni watu ambao wanaweza kawa sahihi kwenye kuiandika Mchumba. Tunafahamu Mchumba inaendelea kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, Instagram, lakini na maeneo tofauti tofauti watu wamekuwa wakiimba mara kwa mara. Amefunguka mambo yote hayo Nandy kupitia kipindi kinachofanyika ama kinachoenda pale Clouds FM, kinajulikana kabisa kwa burudani, kinaitwa XXL, ambako aliweka wazi kwamba aliamua kuifanya Mchumba pamoja na Whozu, huku pia Louis naye akiweka maneno yake kwamba ni miongoni mwa wasanii bora kabisa. Nikimnukuu alisema Whozu na Louis ni watu ambao wapo talented sana, ni watu ambao wanapatia sana muziki wa mapiano. Hata ukisikiliza nyimbo zao za mapiano utaona zina kitu cha utofauti. Hata ukisikiliza wimbo wa Mchumba ni moja kati ya nyimbo zenye utofauti ndani yake, mwisho wa kumnukuu. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Nandy. So hii itakuwa ni sehemu ya mwendelezo wa Nandy kuweka wazi watu ambao wanamwandikia nyimbo, ikikumbukwe tu kwamba kuna baadhi ya nyimbo hapo za nyuma, kwa mfano Kivuruge na nyimbo kadha wa kadha, wasanii tofauti tofauti walihusika kumwandikia na Nandy aliweka wazi. Na safari hii amekuwa karibu sana na Lord Music, kwamba ndiye ambaye amekuwa akishiriki naye kuandika nyimbo tofauti tofauti, lakini pia amekuwa akishirikiana na watu mbalimbali. Jay Melody alishawahi kufanya naye kazi na wasanii wengine tofauti tofauti. So hii ni kitu kizuri zaidi pale ambapo msanii mkubwa anatambua nafasi na kazi ambayo inafanyika na msanii mwenzie, tofauti na ilivyokuwa awali watu walikuwa wanakunja. So siri ameshaifunguka yeye mwenyewe kwamba Mchumba haijaandikwa na yeye, imeandikwa na Mwamba Whozu Jitu Bovu pamoja na Louis, isho ambayo imeenda moja kwa moja live. Na hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification, maana Hatua TV tupo nawe popote pale ulipo.